Kauli yako ya kusema narudi nyumbani, na kwenye narudi nyumbani wengi wakaanza kuitafsiri kwenye masuala ya football kwamba sasa unataka kurejea kuwa msemaji wa klabu ya Simba, ambapo imeleta kidogo maneno maneno ya hapa na pale.
Narudi nyumbani. Simba. Simba.
Hasa kitu gani ambacho kilitokea mpaka kauli kama hii ikaja, na ni kweli unarudi Simba?
No, ile ilikuwa ni teaser. Kama nilivyosema, mimi nimefanya kazi na Tigo kwa miaka mingi sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo mkataba ikishaisha, tunaporudi tena kwao, manake nasema narudi nyumbani, ndio tafsiri.
Mm. Mm. Narudi nyumbani. Okay.
Okay.
Nilitumia njia hiyo ya tafsida ili kutengeneza attention.
Mm. Mm.
Unajua sisi ni watu wa kutengeneza attention.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna wakati unasema kitu
Mm.
watu wanakitafsiri vingine, kumbe wewe kuna kitu ulikilenga.
Mm. Mm.
Target. Lazima uwe na akili kubwa ya kuweza kung'amua Haji Manara anakusudia nini.
Mambo. Eh.
Oh, yeah.
Unaweza ukasema kitu, mimi nalenga nizuie kitu fulani hapa.
Mm. Mm.
Kuna kitu kina trend hapa kinanikera hapa.
Mm.
Sababu usisahau mimi nimesoma propaganda kwa
Okay.
Mm.
miezi 18, manake mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Na
Nimekaa nasoma propaganda tu.
Mm.
Kwa hiyo naweza nika propagate kitu kwa jinsi ninavyotaka mimi na umma ukaja.
Wakahama nao.
Kwa hiyo niliposema kwamba
Narudi nyumbani.
Nyumbani.
narudi nyumbani, umma na watu na wengine wanaotukana, wengine wanaopongeza,
Wakahama. Yeah.
Mm.
lakini target nikawa naijua niko wapi. Target ni Tigo. The next day nikienda Tigo, oh, kumbe nyumbani yenyewe Tigo. Kwa hiyo lakini nitengeneza attention, kila mtu.
Yeah.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hajachema bado mpaka wacheme.